Ya uamsho, passion for revival. E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yako, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Hii ilikuwa ni sala ya Habakuki, anasema E Bwana, nimesikia habari zako nami nimeogopa. Nimesikia habari zako nami nimeogopa. Katikati ya miaka, E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Anasema fufua. Kama anataka afufue, maana yake kitu kilikuwa kimekufa. Hii kazi ya Mungu ilikuwa imekufa. Kwa Habakuki anaomba irudishiwe uhai. Ndiyo maana anasema fufua kazi yako. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema revive thy works. Amsha, rudishia uhai. Anasema, O Lord, I have heard thy speech and was afraid. O Lord, revive thy work in the midst of the years. In the midst of the years, make known in love, remember mercy. Kwa anatumia neno revive kwa maana ya amsha, passion ya uamsho au uamsho wa kiroho, spiritual revival. Ukisoma maandiko yanatuonesha kanisa lolote lile na washirika wa makundi matatu kulingana na kitabu kile cha Ufunuo sura ya 15, 3, 15 na 16. Kwenye nyaraka za Yesu anaandikia makanisa saba ya Asia yaliyokuwa Asia ndogo, Minor Asia. Utagundua kanisa lolote lina washirika wa makundi matatu. Ufunuo 3:15 na 16. Kanisa lolote lile lina washirika wa makundi matatu. Anasema nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa Yesu anaandikia hili kanisa, analionyesha aina za washirika ambao kwa makanisa. Na aina la kwanza ya washirika ni washirika ambao maisha yao ni ya baridi. Maisha yao ni ya baridi. Ni wa baridi kama barafu. Kwa kundi la kwanza la washirika ndani ya kanisa ni kundi la washirika ambao maisha yao ni ya baridi, wamepoa kiroho. They are called Christians. Na mtu anapokuwa ni wa baridi kiroho ni sawa na mtu ambaye amekufa. He is a dead Christian. Biblia inasema kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza, anasema kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenaye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako ya kuwa na jina la kuwa hai nao umekufa. Kwa mtu anaweza kawa ndani ya wokovu na ndani ya kanisa na ndani ya dini, lakini amekwisha kufa, ameoza. Kilichobakia ni jina, title, apostle, prophet, bishop, singer, minister, lakini maisha yake yamekufa. Utasema kwa nini nahubiri? Mungu aliponiita aliniambia kahubiri injili ya wokovu, preach the gospel of salvation. Aliniambia nakutuma, nenda kawaambie watu sina furaha na matendo yao, waambie wageuke. Kugeuka manake ni toba, kugeuka manake ni kuamshwa, kugeuka manake ni injili ya wokovu. Wanasema wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa. Pendo, haina maana yoyote kama unaweza ukawa mshirika wa kanisa hili au kanisa jingine, alafu the ultimate mwisho wa siku ukamkosa Mungu. Haina maana yoyote na haina faida yoyote kawa mshirika, kawa kiongozi kanisa, ukawa na huduma, alafu mwisho wa siku ukazikosa mbingu. Biblia inasema ya kwamba itamfaa nini mtu akiupata ulimwengu wote lakini akaipoteza nafsi yake mwenyewe? Itakufaa nini? Unakuwa maarufu. Itakufaa nini mchungaji? Una washirika wamejaa maelfu kwa maelfu. Sawa, I don't tell that. Sina shida na kujaza washirika. What is the destination? Wanaelekea wapi hawa watu? Hawa watu wanaenda wapi baada ya hapo? Wanasema watu wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa. Hili ilikuwa ni kanisa naliandikia. Wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa. Hili ni kundi watu ambao maisha yao ni ya baridi. Hata ukiwatisha hawatishiki, ukiwafundisha hawafundishiki, ukiwaelekeza hawaelekezeki. Na kundi la pili la watu wanasema ni watu ambao maisha yao ni ya vuguvugu, lukewarm. Maisha yao ni watu wa katikati, na hawa ndio ambao wengi wamejaza makanisa. Leo usiku nimeamka nikawa napita kwenye mtandao mmoja wa kijamii, nikaona mtu mmoja anatetea, anasema binti kuchumbiwa akatolewa mahari, hapa akabeba mimba, anasema ni sawa, sio dhambi, maana ameshatolewa posa tayari, kwa ameolewa. Anasema unajua, kwani Yusufu wakati anataka muache Mariamu, Biblia ilisema usimwache mkeo. Walikuwa wameshaoana, lakini Biblia inamtambua ni mke wake. Kwa uchumba, mtu akitolewa mahari, uchumba ukavunjika, ni ndoa imevunjika hiyo. Kwani chumba hazivunjiki? Kanisa lina compromise viwango vya utakatifu, ni alama ya uvuguvugu kabisa. Ameshanitolea mahari kwa hata nioa. Na wengine imejipa mpaka na majukumu. Chumbiwa tu, unaenda kufua, unaenda kupika, Unaenda na kufua, unaenda na kunyosha nguo na kuosha vyombo na kutandika kitanda, kuchumbiwa hata mara hujatolewa. My boyfriend ameahidi atanioa. Kwa hiyo unaenda kufua, unafua na umeokoka, umejaza Roho Mtakatifu, ujue unaenda kufua kwa mchumba wako na kumpikia chakula. Thamani yako unaiharibu mwenyewe, unaharibu thamani yako, unaharibu utu wako, unajifanya you are a priceless, hauna thamani yoyote. Tunza thamani yako binti. Watu wengi wameanguka kwa mazingira kama hayo, kujipa majukumu ambayo sio wako. Unaenda kupika na kuosha vyombo na kufua mashuka. Endelea kuyafua mashuka. Endelea kufua tu wewe. Wewe endelea kufua tu. Tunatafuta namna ya kuzibembeleza dhambi, tukazipaka mafuta zikaonekana dhambi zina, yani dhambi ni kama udhaifu, ni kama mtu ametoka kidogo. Nataka nikwambie, Biblia inasema kule mbinguni nyonge hakitaingia, kidhaifu hakitaingia, kila chenye doa hakitaingia, kila mwenye compromise hataingia. Siku moja wakati tumeenda kwenye safari ya maombi nchini Jordan, nimefika mahali Musa alipoenda, Mungu akampandisha juu ya mlima Nebo, akamuonesha, akamwambia nchi ya ahadi ndio hiyo hapo. Kwa akamuonesha kusema pale juu ya mlima Nebo utaiona nchi nzima ya Kanaani ilivyo. Mungu akamchukua Musa akamwambia tizama hiyo nchi ilivyo, akamuonesha, akamwambia nchi ndio hiyo hapo, naiona vizuri sawa, lakini akamwambia hautauingie kwenye hiyo nchi. Sema ulinidharau, haukuniamini mbele ya wana wa Israeli.